Na sasa katika sekta ya elimu ni kwamba washikadau katika sekta hiyo ya elimu kutoka nchi tatu za Africa Mashariki ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda na kisiwa cha Zanzibar wamekuja pamoja ili kutatua changamoto zinazokumba mtaala mpya wa masomo ya CBC. Maafisa hao wa sekta ya masomo wamesema kuwa wanazidi kutafuta suluhu kwa changamoto haswa sekondari za msingi. Wamesema kuwa masomo ya CBC yakiweza kuboreshwa yatakuwa na manufaa makuu kwa taifa, kwani watawezesha wanafunzi kuzalisha nafasi nyingi za ajira na kujijenga.
We are now going to have schools that are set aside for each of the pathways. There are three pathways now to the education. There will be the academy that is like the schools we have today, focusing on sciences and STEM. There will be other schools that will become schools for social sciences and the arts.
Kuweza kufanikiwa katika hii inahitaji ushirikiano, na zaidi ya yote tunahitaji rasilimali, kwa sababu hao walimu ambao ndio wako katika usukani wa kuweza kuendesha gurudumu hili ambao watasaidiana na wazazi, kunahitajika rasilimali za kuweza kuhakikisha kwamba hao walimu wanafundishwa.
Changamoto kubwa inaonekana ipo katika utekelezaji, lakini sisi kama Alive tumeona kwamba kwa vile serikali ishakuwa inataka kuwafundisha, ishaona umuhimu wa kuzijenga hizi mahiri, tushirikiane nao ili tuweze kuwasaidia katika utekelezaji.
In order for us to achieve what we want to achieve concerning life skills and value, that is to say achieving CBC, we need to put money there, we need to put resources, we need to train teachers. So I also call upon other members of parliament from Tanzania, Kenya and Uganda to make sure that they join these movements concerning facilitating about soft skills and values.